Uislamu umekusanya mambo mawili katika maisha yako: ibadatul khaliq, ihsan ila al-makhluq. Ya kwanza ni uwe mzuri katika kumwabudu Allah tabarak wa taala. Huwezi kuwa Muislamu kama huna ibada. Wewe useme mimi nina imani lakini huswali. Ni mfano mtu aseme mimi sipigi mswaki lakini mdomo wangu wanukia. Ni kweli? Takuwa kichaa, si ndio? Kwa hivyo Uislamu kwanza ni ibada, lakini la pili ni kuwafanyia wema viumbe vya Allah tabarak wa taala. Na ndiyo Qur'ani utakuta imekusanya mambo haya mawili kwenye aya nyingi. Kwa ufupi, wataawanu ala albirri wattaqwa. Allah tabarak wa taala asema saidianeni katika wema, na ndiyo JAI ikachagua nembo yake ni kwamba ni kutenda wema. Kwanza tukaanzishiwa hili la wema, alafu wattaqwa na ucha Mungu. Ina maana uwe mzuri katika wema, kufanyia wengine wema, kama ambavyo utakuwa mzuri katika kumwabudu Allah tabarak wa taala. Aya nyingine asema fa amma man ata wattaqa, yule mwenye kutoa akapeana kwa ajili ya Allah, akasaidia wengine na akawa anamuogopa Allahu tabaraka wa taala. Ukweli, nukta ya kwanza mimi nazungumzia imani ya waumini wazuri wa JAI na madaktari wao walioiweka kwenye mioyo yao, kwa sababu katika kusoma kwangu sijaona mtu mwenye yakini mzuri kama daktari. Nitazungumza kitu labda wenyewe madaktari hawajui. Katika wanadamu wote wanaofanya biashara huwa wakizifanya biashara zao zipate wateja wengi, na biashara ile iweze kuwa kila leo iweze kuongezeka. Lakini madaktari biashara yao ni kukimbiza pesa. Daktari hupambana na magonjwa, ina maana magonjwa yakipotea daktari hapati pesa. Lakini kwa imani walionayo wanapambana kupunguza idadi ya magonjwa na wagonjwa, na kwa kuwa wanailifanya hilo kwa imani, hakuna watu wenye maisha ya heshima leo kama madaktari. Hili ni ujue kwamba ukifanya wema Allah atakulipa wema. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Hili ni jambo ambalo madaktari mwataka mulivunie, kwamba nyinyi mwapambana kuondosha magonjwa, na kule kuondosha magonjwa ni kukataa pesa, kwa sababu wagonjwa akipatikana ndio nyinyi mtakuwa na pesa nyingi. Lakini mumeamua kwamba hatutaki watu wetu waumie, na Allah tabaraka wa taala kila leo atawanyanyua juu. Allah awahifadhi na awalinde. Tujue kwamba si daktari peke yake, bali hata mimi na wewe tukifanya wema, wema unakusaidia hapa duniani kabla ya akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sanai'ul ma'ruf taqi an masari'is su, utendaji wema unakutenga na kukulinda na majanga au na mwisho mbaya. Nakumbuka karibuni nilisoma kisa cha bwana mmoja, alikuwa ni injinia akifanya kwenye shirika ambalo kazi yake linasafirisha samaki. Yeye kazi yake ni ile mitambo ya kukausha samaki. Yule bwana kila akiingia pale humsalimia mlinzi. Yule mlinzi asema kwa miaka 35 huyu injinia akiingia lazima anisalimie, aniulize hali, anichekeshe, aingie kazini. Na akitoka vile vile anisalimie, anichekeshe, aniage. Asema siku moja watu wametoka kazini jioni, sikumuona. Nafsi ikanisuta, wewe vipi? Mbona huyu rafiki yako hakuja kazini? Amekuja, mbona sahihi sijamuona? Asema kila nikitaka kupuza akili haikubali, ikabidi niende nikamtafute kwenye eneo lake. Nilipofika nikakuta ule mlango kwenye ile mitambo ya barafu umejifunga na funguo zimeanguka nje. Nikajua huyu bwana aliingia kwa haraka haraka, mlango ukambania ndani, huyu yuko hatarini. Sema akifungua akienda, yule bwana ashakata tamaa.
Ameanguka chini angojea kifo. Kuna kifo kule Kenya kimetokea itwa kifo cha Shakahola. Wanakijua kifo cha Shakahola? Yaani wewe mwenyewe ukiambia kifo njoo, unakihesabia deti mpaka unakufa. Sasa huyu bwana amekata tamaa yuwafa, akamuokoa, akamtoa nje, akapiga alam, akapelekwa hospitali. Siku ya pili ofisi ikamwita mlinzi, kamwambia twashukuru kwa kazi nzuri kumsaidia mwenzako, lakini twakuuliza hivi, wewe ulienda kufanya nini kule kwenye mitambo ya samaki? Inaonekana kila siku uenda kutuibia samaki wewe. Yule mlinzi akasema, la, mimi sikwenda kuiba, ulionipeleka ni wema wa huyu bwana. Kwa miaka 35 akiingia akitoka yuanisalimia na kuongea nami vizuri. Wema wake ndio uliofanya ni mnusuru kutokana na kifo kibaya. Wapenzi, hal jazaul ihsan illa al-ihsan. Tukumbuke kwamba unapofanya wema unakufaa mwenyewe, na wema umetajwa wema kwa hali yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau katika wema kwa udogo wake wowote. Hujui ni wema gani utakusaidia, wala hujui ayu ma'rufin yudkhiluka aljanna, ni wema gani utakufaa uwe ni sababu ya kukuingiza peponi. Jamani, tupendeni wema, tufanyeni wema ili maisha yetu yawe mema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wasallam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.